Kuna habari gani Roman? Kuna vitu nimevisikia sikia.
Hapa mimi naona tupande ndege Roman. Tunaenda wapi?
Tupande ndege twende Colombia, ndio.
Twende Colombia. Kusini mwa, wanasema mwa Amerika, eh?
Amerika Kusini.
Ya Amerika Kusini. Sawa bana. Hii ni nchi ambayo inapatikana Amerika Kusini. Ina idadi ya watu kama milioni 50. Mwezi huu wa sita, Juni 19, walifanya uchaguzi raundi ya pili.
Ndio.
Na kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo, wanasema wale wanaofuata mrengo wa kushoto, left wing, waliweza kuchukua nchi kwa mara ya kwanza kabisa.
Okay.
Lakini kilichonifanya mimi nilete historia hapa ni hawa
Kilichofanyika
ni hawa ambao wamechaguliwa kama washindi wa left wing. Mmoja ni mtu anaitwa Gustavo Petro, Lakini running mate wake ni mwanamama anaitwa Francia Marquez.
Gustavo.
Huyu ndio mtu ambaye sasa nataka tumjadili leo.
Makamu wa rais.
Makamu wa rais ambaye atakwenda kuwa makamu wa rais rasmi Agosti 7.
Wa kwanza.
Ndio ataapishwa.
Ataapishwa. Sasa huyu mama ni ukimtazama ni mweusi.
Mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka hasa. Na wanasema ndio Afro-Colombian wa kike wa kwanza, yani mwanamke ambaye ana asili ya Afrika kule Colombia.
Na ni mweusi kama mimi.
Ni mweusi kabisa, tena pengine amekuzidi nani. Huyu ndio mwanamke wa kwanza mweusi.
Kamzidi Dina, kanizidi mimi.
Hata wewe anaweza kawa amekuzidi.
Kama wewe mpo sawa.
Ah, sawa.
Huyu ndio mwanamke wa kwanza mweusi kuwa makamu wa rais.
Ndiyo.
Lakini ni mwanamke wa pili kwa kule Colombia kuwa makamu wa rais.
Okay.
Na kilichompelekea mpaka akapata nafasi hii ni kazi ambayo ameifanya. Huyu mama amekuwa mwanaharakati takriban maisha yake yote.
Ndio.
Na harakati hizo zilianza akiwa na umri wa miaka 13 tu. Na kulikuwa kuna wanasema uchimbaji wa madini haramu ambao ulikuwa unafanyika kwenye jamii yake. Akiwa na umri wa miaka 13 aliweza kufanya maandamano, na maandamano ambayo baadaye alikuja kupelekea zile kampuni za madini ambazo zilikuwa zinafanya uchimbaji haramu zikasimamishwa. Lakini harakati zake 13 tu.
Akiwa na miaka 13.
Lakini harakati zake hazikuishia hapo. Huyu mama pia alishawahi kufanya maandamano na wanawake wengine 80, wakatembea umbali wa kilomita kama 500 hivi kutoka huko Kauka anapokaa mpaka kwenda kwenye mji mkuu wa Colombia, Bogota.
Yani kama daa moshi.
Tumeelewana sijui vizuri eh? Na hii alikwenda kwa ajili ya kuhamasisha mambo ya inequalities. Kwa usawa wa kijinsia.
Usawa.
Kwa hiyo ni mama ambaye ametokea katika eneo ambalo wako marginalized, kama vile wanachukulia kama vile ni minority, kama vile wametengwa fulani hivi.
Wametengwa, isolated hivi.
Naam, kwa hiyo kuja kwake ni ukombozi sio tu kwa watu weusi, ni ukombozi kwa kina mama, kwa feminist, lakini pia ni ukombozi kwa wale ambao wanatetea masuala ya
haki,
Haki mbalimbali za kijamii.
ukatili wa kijinsia. Yes.
Okay.
Na mwaka 2019 huyu mama alitajwa na BBC kama mmoja ya wanawake 100 ambao wana nguvu. Kwa hiyo ni mwanamke wa shoka kweli.
Mwenye ushawishi.
Mwanamke wa shoka kweli kweli.
Jioni ya leo.